Hapa jasho linanitoka hapa, nipo Kola hapa. Shamba la Mungu hili. Makaburini Kola walipolala wapendwa wetu. Nimekuja kuangalia kaburi la mama Tunda, mama watoto wangu marehemu, kwa sababu nikipita njia hii lazima nipite hapa. Na leo nilikuwa nakwenda kwa shangazi yangu Bigwa, akasema lazima nipite na kaburi. Sijapita kama miezi mitatu, minne, mitano hivi, labda tuseme miezi 6 7, lakini huwezi amini makaburi yamekuwa mengi mengi mengi. Imenichukua muda na hangaika kutafuta kaburi la mama watoto wangu alipolala, japo nimsalimie, nifanye chochote hata kidogo cha kusema mama, hata maji nimwage, nimpe salamu za watoto wake wanavyoendelea, lakini nimeshindwa kuliona kaburi sisi. Na imenipa kipimo sana cha maisha. Mtu ambaye nimelala naye kitanda kimoja zaidi ya miaka 15, tukapata watoto wawili, leo kalala miongoni mwa waliolala hapa wengi. Natafuta kaburi lake silioni, makaburi ni mengi, lakini angalia kifo kilivyokuwa cha ajabu. Hawezi hata kuniita kusema Sele, nimelala hapa, njoo hapa, hawezi. Kifo hicho siri yake ni kubwa sana. Tueneze upendo tu, ndio kitu kikubwa, kwa sababu kipimo kati ya Mungu na shetani, ubaya na wema, ni upendo tu, kuonyesha upendo tu. Tuonyeshe upendo ndugu zangu, tusiumizane kwa ajili ya pesa na vitu kama hivyo, tusiwaumize maskini kwa mambo madogo madogo. Hii ni mifano bado nipo Kola, nitahangaika mpaka nitaliona, nitaona alipolala mwenzangu, lakini ni mfano tu kama binadamu tunapita tu ese. Oh, good. Mungu aendelee kumlaza pema mama Tunda. Mungu akulaze pema watoto wako, nitawatunza, nitawalea ipasavyo kama tulivyokubaliana. Na mpaka sasa hatukwami, kwa kudra za Mungu tunasonga, tunaamini pia na dua zako huko ulipolala tunatuongoza, sio? Zidi kutuombea na sisi tunazidi kuombea. Ulale pema mama watoto.